Hujambo na karibu Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na IFFCO yageuza ufuta kuwa zao la dhahabu Iringa.
Ya kilo 2,377,000 zimeweza kuzalishwa na wakulima. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kilo 860,207 za msimu uliopita kwenda kilo milioni 2.
Serikali kupunguza utitiri wa mamlaka za udhibiti.
Sera kubwa ya Mamlaka ya Udhibiti wa Viwango, yani TBS, ni kwamba kibebeo na kifungashio kiwe na alama ya viwango vya ubora na jina la mtengenezaji.
Na dua ya kuwaenzi waliotangulia wakutanisha wasanii, wanamichezo na waandishi.
Tufanye ibada maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu wacheza mpira, ndugu zetu waimba taarabu, ndugu zetu waimba mziki wa dansi.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika Matukio Daima habari tutakao kusomea siku ya leo. Jina langu ni Beldina Majinge, nitakuwa na mwenzangu
Mimi ni Emmanuel Manonga.
Kwa pamoja tunasema karibu uwe nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na tukianzia mkoani Iringa, chama kikuu cha ushirika cha wakulima mkoa wa Iringa IFFCO kimesema mkakati wake wa kuendeleza zao la ufuta umeanza kuzaa matunda baada ya uzalishaji na mapato ya wakulima kuongezeka kwa kiwango kikubwa, huku malipo yaliyokwenda kwa wakulima yakiongezeka kutoka zaidi ya bilioni 2.169 katika msimu uliopita hadi zaidi ya shilingi bilioni 5.53 katika msimu wa mwaka 2025 2026.
Akizungumza katika mahojiano na Matukio Daima Media kupitia kipindi cha Tanzania Leo, meneja wa IFFCO Tumaini Lupola amesema chama hicho kimejikita katika kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo bora, elimu ya kilimo na masoko ya uhakika ili kuongeza uzalishaji na kipato cha wanachama wake.
Mwaka jana wakati tumeanza kurasimisha mfumo wa soko la zao hili la ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, tuliweza kufanikiwa kukusanya kilo 860,207 ambapo wakulima waliweza kulipwa shilingi bilioni 2 milioni 169. Hizi fedha zilienda kwa wakulima na ilitushangaza.
Bilioni 2,
Bilioni 2 milioni 169 ziliweza kwenda kwa wakulima, na kila mtu iliweza kumshangaza kwa sababu ni zao ambalo lilikuwa kwa kizungu tunasema disregarded, yani lilikuwa sio zao la kipaumbele. Kwa hiyo hata kuwekea mikakati ya kuliendeleza ilikuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo baada ya kushtua zile takwimu, manake ndo sasa mikakati ya pamoja na uchukuaji wa hatua ya kutatua changamoto mbalimbali ilipofanyika. Kwa mfano tumezungumza hapo upatikanaji wa mbegu bora, tukaongeza kwenye upatikanaji wa mbegu bora, lakini uhamasishaji wa wakulima kuzalisha, lakini kuwahakikishia uwepo wa soko. Msimu huu tuliomaliza wa 2025-26 wakulima wengi zaidi wameweza kuzalisha, ambapo jumla ya kilo milioni 2,377,000 zimeweza kuzalishwa na wakulima. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kilo 860,207 za msimu uliopita kwenda kilo milioni 2,377,000 na kidogo zimeweza kuzalishwa na wakulima, ambapo sasa fedha zilizoingia kwa wakulima ni zaidi ya bilioni 5 na milioni 56. Bilioni 5 na milioni 53 zimeweza kwenda kwa wakulima. Sasa hiki ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho yani kimesisimua uchumi. Kumbuka maeneo mengi yanayozalisha zao hili la ufuta ni maeneo ambayo yamekuwa yakiexperience ukame sana, lakini zao ambalo linahitaji mvua kidogo sana kuliko mazao yote ni zao la ufuta. Kwa hiyo ina maana kwamba tumeenda kuokoa uchumi wa maeneo haya kame, hasa jimbo letu la Isimani na ile Kilolo chini, kwa maana ya tarafa ile ya Mahenge. Kwa hiyo tumeokoa uchumi wa maeneo haya. Kwa hiyo ina maana kwamba zao hili wananchi wanaokaa ukanda huu, ina maana ni zao ambalo kwao lazima liwe ni zao la kufa na kupona. Yaani kila mkulima katika kila kaya lazima azalishe zao hili, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita Kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa mvua. Wakulima wengi waliolima mahindi hawakuvuna, na hata wale waliolima mpunga wengi hawakuvuna kwa sababu maji yalikuwa hayafiki mashambani. Kwa hiyo wale waliolima ufuta ndio waliuza ule ufuta na wakanunua chakula.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Dr. Pius Chaya amesema serikali inatekeleza hatua za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kupitia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji Tanzania, ikiwemo kupunguza utitiri wa tozo, kodi na ukaguzi unaofanywa na taasisi mbalimbali.
Akizungumza baada ya kutembelea kiwanda cha Hasho Group wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Daktari Chaya amesema ili kufikia malengo ya dira ya mwaka 2050 ni lazima serikali ibadili mfumo wa utendaji na kuweka mazingira rafiki kwa sekta binafsi.
Lazima tuende na business unusual, tufanye vitu isivyo kawaida. Bila kwenda na kufanya vitu isivyo kawaida, hiyo ndoto tunayosema kwamba sekta binafsi hii ichangia 70% itaendelea kuwa ndoto mpaka tutafikia hiyo miaka ya 2050. We have to change. Na change inaanza na change of mindset. Huko zamani tulikuwa tunaona mtu anayefanya kazi kwenye sekta binafsi ni mwizi, kaiba, anatakatisha fedha. Hiyo kitu inatakiwa tuachane nayo sasa hivi. Kwa sababu kama tunategemea sekta binafsi kina Hasho Group wachangie kwenye hilo pato la taifa, lazima tukiona mtu ana mtaji, yani tumlee.
Pamoja na uwepo juhudi kubwa za taasisi za udhibiti, bado kumekuwa na vibebeo na vifungashio feki katika soko zetu za ndani. Sera kubwa ya Mamlaka ya Udhibiti wa Viwango yani TBS ni kwamba kibebeo na kifungashio kiwe na alama ya viwango vya ubora na jina la mtengenezaji. Lakini kwa masikitiko makubwa, ukitembea masoko yetu, Mheshimiwa Naibu, asilimia kubwa utakuta ukiukaji mkubwa wa viwango vya vifungashio na vibebeo. Aidha, mifuko hiyo haina uzito stahiki wala alama yoyote ya mtengenezaji. Si wazao watengenezaji, na tunafuata taratibu zote ambazo tumeelekezwa, ikiwa ni kuweka nembo lakini na kuonyesha mtengenezaji na alama ya TBS ya ubora. Lakini mheshimiwa, sasa kwenye soko ukiingia unakutana na mifuko ambayo haina nembo yoyote, haina uzito wala haina kiwango, na mifuko hii ndio tunashindana nayo kwenye soko, Mheshimiwa Naibu. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto ya msongamano na mwingiliano wa mamlaka zetu za udhibiti. Kwa mfano TBS, OSHA, GCLA, FCC, TMAA, TEC, TCRA, NEMC, LATRA, WMA na nyingine. Katika eneo hili kumekuwa na mwingiliano mkubwa wa utendaji kazi, na kaguzi zinazofanywa na baadhi ya taasisi hizi ni kama zinajirudia na kuwa na lengo la kutoa adhabu zaidi kuliko kutoa elimu ya kuwezesha. Tunaomba nia njema ya serikali ya kuwa na taasisi chache zenye tija na ufanisi zingatiwe katika kusaidia uwekezaji na sio kuua uwekezaji.
Kuhusu udhibiti, na hilo Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza sisi. Tena nashukuru kwamba unaijua hata hiyo blueprint. Tulikuwa na hiyo blueprint 1 ambayo kwa Kiswahili inaitwa Mkumbi 1, ni mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji Tanzania, umeisha mwaka huu. Sasa hivi tumeshaanza blueprint 2 ambayo ni Mkumbi 2, unaitwa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ambaye nadhani muda wote ule Mheshimiwa Rais ataenda kuzindua. Moja ya eneo ambalo tunaenda kulifanyia kazi katika blueprint 2, hiyo Mkumbi 2, la kwanza ni kupunguza utitiri wa tozo na kodi, na hilo tumeshaanza kulifanya kwa kupitia bajeti ya mwaka huu. Kwenye bajeti ya mwaka huu tumetoa tozo zaidi ya 100, kama mnakumbuka. Tumepunguza tozo nyingi sana, watu wa biashara hao wanafahamu, zaidi ya 100. Lakini kupitia hilo, someni bajeti ya mwaka huu ambayo tulipitisha bungeni, tunaenda kutengeneza mfumo wa ukaguzi wa pamoja wa taasisi za udhibiti, alichokisema huyu hapa. Yaani unakuta asubuhi ametoka NEMC, mchana anaenda OSHA, jioni anaenda Zimamoto, kesho yake anaenda EWURA, sijui kesho kutwa anaenda LATRA. Sasa huyo mtu hata kama ng'ombe mwenyewe ukimkamua si ataishia kukonda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuweke mfumo ambao hizi taasisi za udhibiti zihakikishe kwamba zinaweka mfumo mmoja wa ukaguzi. Lengo ni nini? Lengo ni kutokwaza sekta binafsi. Tayari tumeshaipa target kubwa ya 70%. It's not a joke. Lazima tuilee na tuione kwamba sekta binafsi sasa hivi ni mshirika, ni mshirika Wa serikali, ile public private partnership lazima tu strengthen. Mojawapo eneo ambalo tumeshauriwa na Mheshimiwa Rais, tupunguze utitiri wa taasisi za udhibiti. Taasisi zingine ukiziangalia majukumu yanafanana kabisa kama alivyosema. Yaani ukiangalia kabisa mbona hili lingeweza kufanywa na mtu fulani. Na niwaambie nyinyi ambao mko huku chini kabisa kabisa, mtazamo sasa hivi wa serikali, hata hivi vyombo vya udhibiti, yani lazima tubadilike. Tulikuwa too brutal. Yaani unapoenda kumkagua huyu, yani unaweza kumfungia hata biashara. Sasa ukishafunga biashara hizo, hiyo 70% unaipataje? Hizo ajira hizo, kwa sababu serikali ina uwezo wa kuajiri watoto wote hao ambao Mheshimiwa Rais amewawezesha wamesoma na kuwapa scholarship. Kwa hiyo lazima tuwe na approach ambayo ni a win-win approach, kwamba serikali ipate na yeye afanyeje? Apate. Bila hivyo tutadanganyana tu ya 70%.
Na wazee ambao ni wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Simiyu wameeleza kuridhishwa na kiongozi wao makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara John Heche, huku akimtaka kuendelea kupigania chama hicho ili kuleta mabadiliko.
Akizungumza kwa niaba ya wazee hao, mjumbe wa baraza la wazee Chadema mkoa wa Simiyu Kennedy Onyangi kwenye mkutano mkuu maalum wa Chadema mkoani humo amesema pamoja na kusikia shutuma mbalimbali ambazo zimeelekezwa kwa kiongozi huyo, bado wana imani naye na wapo tayari kuchangia chama hicho.
Tunayaona yote wanayoyaongea kuhusu kwamba umekula hela, si umefanya nini, umefanya nini, yote tunayaona, sio kwamba tuyaone, lakini sisi tuna imani na wewe. Lakini ukipata nafasi ya kumwona Mandela wa Tanzania, nafikiri unamjua Mandela wa Tanzania, yeah. Mheshimiwa Tundu Lissu, waambie sisi wazee wa Simiyu tuko na yeye.
tuko mbele,
Na tunamuombea Mungu, hii vita anashinda na tutashinda kwa pamoja. Sisi wazee wa Simiyu tunaomba tukupatie hela ya maji, hela ya maji tu, tukupatie hela ya nini? Ya maji, hata kama ni kidogo. Tumekupatia shilingi 4,000.
Umeongezwa.
Nyingine tutaongezwa tu, tutaongezwa tu.
Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante na katiba. Haya, asante.
Endelea na katiba. Pigania nchi. Msiogope, sisi tuko mbele. Tena kama mimi nina uchungu na nchi hii, nimeipigania muda mrefu, nimeenda Kampala nikaipigania nchi hii ha? Lakini malipo hatukuyaona. Kwa nini unaogopa? Pigania mwanaume nchi. Tapigania ili kyaro kino hii. Wona kora uruba. Musachi kapigana.
Haya, asante.
Mura. Pigania nchi yetu hii. Nina uchungu sana wa kuongea mimi.
Jamani, mwenye chochote kwa ajili ya makamu maji, maji, mwenye chochote kwa ajili ya makamu maji, mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 500, karibuni, karibuni.
Wazee wa Simiyu.
Naongea uchungu wa nchi.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Simiyu. Na mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda amewataka bodaboda katika jiji hilo kutumia fursa za kiuchumi zinazotolewa na serikali kwa kujiunga katika vikundi vitakavyowawezesha kunufaika na mikopo ya 10% inayotolewa kupitia halmashauri, akieleza kuwa hatua hiyo itawasaidia kukuza mitaji yao na kuendesha shughuli zao kwa uhakika zaidi.
DC Solomon amesema kuwa halmashauri ya jiji la Mbeya katika mwaka wa fedha imetenga zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya mikopo ya vijana, wanawake na makundi maalum, huku akiwashauri waendesha bodaboda kuunda vikundi na kuomba mikopo hiyo badala ya kutegemea mikopo ya pikipiki yenye marejesho makubwa ambayo mara nyingi imekuwa chanzo cha ugumu wa maisha kwa baadhi ya madereva.
Kwanza ni kuwapongeza kwa kuamua kujiajiri. Mnaendesha maisha yenu Watoto wanaenda shule, wanakula, wanavaa, lakini pia na kuwasaidia wazazi na wale wengine wanaotutegemea. Kwa sababu ya kazi hii mnayoifanya, naomba nitumie nafasi kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana. Lakini pili, kuendelea kudumisha amani katika wilaya yetu, katika jiji letu la Mbeya. Kwa muda mrefu ambao nimekuja hapa zaidi ya mwaka sasa, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini bado jiji letu limeendelea kuwa na amani. Na mimi naamini kwa kazi yenu hii mnakutana na watu wengi, mnabeba watoto wa shule, mnabeba wazee, mnabeba vijana, mnabeba kina mama na kadhalika. Mmeendelea kudumisha na kuimarisha amani katika jiji letu la Mbeya. Kwa asilimia kubwa mmeendelea kutii sheria bila shuruti, na sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba biashara yenu hii mnayoifanya inastawi. Lakini kuna mambo nilitaka kuyakazia kidogo. Jambo la kwanza, tuhakikishe kila mmoja wetu anapata leseni. Kama tuliweza kuzungumza na watu wa VETA kwamba vijana wetu hawa wapate mafunzo ya muda mfupi kwa shilingi 50,000, bado nawaahidi kama mkuu wenu wa wilaya, mkuu wa serikali, tuna uwezo wa kuzungumza nao tutoke pale tulipo sasa 50,000, ikiwezekana tushuke mpaka shilingi 40,000. Tuendelee kukata bima kila mmoja wetu kwa ajili ya usalama wa maisha yetu. Tatu, tuendelee kuzingatia na kufuata sheria za barabarani. Ni pamoja na kuangalia taa zetu zinazotuongoza, ni pamoja na kuangalia yale maeneo ambayo sheria inawaruhusu watu wapite kwa miguu, tuwaruhusu watu wapite kwa miguu. Ni pamoja na kutobeba watu wengi kwenye chombo kimoja cha usafiri. Kwa kufanya hivyo, itatusaidia kuendelea kupunguza ajali katika jiji letu la Mbeya, lakini katika wilaya yetu ya Mbeya. Na mimi naziona fursa nyingi sana katika jiji letu la Mbeya. Wapo vijana wenzangu ambao sasa wanakopa pikipiki kwa mkataba wanalipa zaidi ya milioni 5. Jiji letu la Mbeya tumeendelea kutoa mikopo na mwaka huu wa fedha tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 3 mikopo ile ya 10%. Pikipiki hizi za milioni 2,500,000, pikipiki 100 ni milioni 250. Pale tumekopesha vijana.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka Songea inatupa nafasi ya kuelekea katika taarifa za kimichezo na burudani, ambapo wasanii, wanamichezo, waandishi wa habari, viongozi wa dini na wananchi kutoka makundi mbalimbali wanatarajiwa kukutana kesho katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam kwenye dua maalum ya kuwaombea na kuwaenzi waliotangulia mbele za haki. Mratibu wa dua hiyo msanii Steve Nyerere amesema lengo la tukio hilo si kuwaombea marehemu pekee bali pia kuliombea taifa liendelee kuwa na amani, umoja na mshikamano, akisisitiza kuwa hayo ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi yetu.
The power. Mimi ni chokoraa wa matatizo ya watu. Mimi ni chokoraa kwenye shida na raha. Unaweza usinione sana kwenye harusi, lakini utaniona sana kwenye shida zako. Umwa, umia, tutakuwa pamoja. Mimi nikiona simu ya Chiki tunajua kuna mgonjwa hapa, kuna mtu kamekufa hapa. Najua tu kuna simu mimi nikizipokea tu na zisiite mchana, najua zikiita mchana hamna tatizo. Zikianza kuita saa mbili mbili saa tatu usiku ukisikia bwana, najua Chiki ana tatizo hapa. Pale pale nasema inna lillahi. Haya, hayo yalikuwa dodoso dodoso, au sio bwana? Ndugu zangu, nimewaita hapa kesho na jambo. Na jambo lenyewe linatuhusu wote, mpaka nyinyi waandishi wa habari. Maana nimegusa kila sekta. Mnatambua, mnajua Kwamba tulikuwa na wapiga picha wazuri, tulikuwa na waandishi wa habari wazuri, tulikuwa na wacheza movie wazuri, tulikuwa na waimba taarabu wazuri, tulikuwa na wacheza mpira wazuri, tulikuwa na waigizaji wazuri, tulikuwa na wanamuziki wa dansi wazuri. Nani ambaye anaijua kesho? Nani anajua maamuzi ya Mwenyezi Mungu? Nani anatambua kesho ataamka? Nani anatambua kesho atapata hela? Nani anatambua uhai wake? Yote hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeona kesho tufanye ibada maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu wacheza mpira, ndugu zetu waimba taarabu, ndugu zetu waimba mziki wa dansi, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu waimba kwaya, ndugu zetu wachoraji, wanariadha. Tuwakumbuke pale Leaders kwa kusoma dua, kula pamoja, kunywa pamoja na kusikiza miziki ya Injili na wanamziki wa dance kama mnavyoona hapa wakina Nyoshi, watawakumbuka kina Malu Stonch, wakina Ndanda Kosovo, tuko pale mna bendi live inapiga pale, kukumbuka watu ambao tulikuwa nao kwenye maisha yetu. Namba zao za simu hatujazifuta, zipo bado, lakini hawapo duniani. Sisi tuko juu yao, tunatembea, wenyewe wamelala chini. Hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Angali tuko hapa mbele, hatujui nani atatangulia. Angali mpo huko, hatujui nani atatangulia. Huwa naongea vijana wote wa nchi hii, kama umezaliwa kwenye taifa linaloitwa Tanzania, jiheshimu.
Naam, taarifa hiyo ya Steve Nyerere ndio inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wake. Hujambo na karibu Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na IFU yageuza ufuta kuwa zao la dhahabu Iringa,
Ya kilo 2,377,000 zimeweza kuzalishwa na wakulima. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kilo 860,207 za msimu uliopita kwenda kilo milioni 2.
Serikali kupunguza utitiri wa mamlaka za udhibiti.
Sera kubwa ya mamlaka ya udhibiti wa viwango yani TBS ni kwamba kibebeo na kifungashio kiwe na alama ya viwango vya ubora na jina la mtengenezaji.
Na dua ya kuwaenzi waliotangulia wakutanisha wasanii, wanamichezo na waandishi.
Tufanye ibada maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu wacheza mpira, ndugu zetu waimba taarabu, ndugu zetu waimba mziki wa dansi.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa taarifa yetu habari mpaka tamati. Tukusihi tuendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook lakini TikTok kwa jina moja la Matukio Daima. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga
na mimi ni Beldina Majinge.
Uwe na weekend njema.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi Na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.